What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yo, what's up everybody? Mbona imekuwa siku nyingine nzuri sana kupitia Manara TV. By the way, trending za kibabe on airtime hii hapa. Mimi ndio ile kumuita Jan Jizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba.
Wanamwita baba.
And by the way, leo nipo na mtoto mdogo. Oh.
Mambo vipi?
Fresh, uko poa? Mbona mkono wako wa baridi sana?
Niko poa. Ah, ndugu yangu.
Kuna jambo gani?
Okay, mimi naitwa Miss Dylan, Queen of Jungle, na hii ni Trending za Kibabe. Tunakutana hapa kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Nipo na mtoto.
Mimi ndio mtoto mdogo tena. Mimi ndo baba. Yes, bwana, stories zitakuwa nzuri sana leo. Mambo ni mengi sana. Ndugu yangu Hope Tiger TZ amepata emergency, kuna kazi anakamilisha, lakini leo show nzima tutaisimamia vizuri kabisa na mrembo huyu hapa anamuita Miss D.
Of course. Yeah.
Bana, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck yale matukio ambayo yamehappen 245 Bongo Tanzania.
Tukirudi.
Alright, don't go anywhere.
Okay, we back again. As usual, tukirudi hapa huwa tunaanza na stories za town, price 255.
Alright. Oh.
Na story namba 2 ni kuhusiana na mrembo Official Nai. Huenda kuna watu wengine hawamjui.
Official 9.
Unajua kuna watu huko unasikia tu Official Nai, Nai ni nani?
Official 9. Kwani Official 9 ni nani labda watu wajue? Mimi namjua lakini watu huenda hawamjui ni nani.
Nai ni Vixen. Alikuwa muimbaji. Alikuja akakataa. Ah, sasa hivi
Sema Official 9 ni Vilo Vixen by the way, lakini ni mfanya biashara, lakini pia anaimba.
vitu vimegoma. Yes, mfanya biashara pia.
Kuna kuimba anakuja na anakataa.
Anakataa, anakuja anakataa.
Anakuja anakataa, lakini kwa sasa hivi sana sana ni mfanya biashara.
Unamzumu, anarudi tena. Yes, ana duka lake pale inaitwa Nice Store.
So, wow.
Yes. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo alishare video ikionyesha alikuwa amechomeka simu na simu imeonyesha kama simu imelipuka, yani sehemu ambayo amechomekea chaji imelipuka. Kwa hiyo ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutoa tahadhari kwamba watu tukiwa tunachaji simu tuwe makini sana, kwa sababu inaweza kuhatarisha maisha yetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imeonyesha kama ametoa taarifa kwa Watanzania tukiwa tunachaji, au kwa watu wote tuseme, tukiwa tunachaji simu zetu tuwe makini sana, kwa sababu inaweza pia kukuondolea uhai, ile kuchati chati vijanjizi, punguze punguze chatting nini. Kwa hiyo ni kitu kama hivyo. Kwa hiyo kupitia Manara TV na trending za Kibabe tukaona tumpigie Nai atuambie situation baada ya kukuta ile hali ilikuwaje kuwaje.
Oh yes, of course, of course.
Janjizi, twende one, twende one.
Bana, by the way nimeshika tape recorder hapa.
Yes.
Nataka nimtwangie Nai live kabisa. Pembeni yangu nipo na simu fulani hivi za Kichina.
Hizo simu za kibabe hizo.
Bana, huyu ni Official Nai. Ngoja tupige maana alikuwa busy. Ngoja tuangalie kama atapokea. Tuzungumze naye kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa siku ya leo.
Kimetokea usiku wa kuamkia leo, asubuhi kabisa ameposti.
Of course dukani kwake pale. Nai Store. Ngoja tuone kitu gani ambacho kitatokea.
Yes.
Naita jamani, simu hapa.
Simu zinaita siku hizi.
Simu zinaita. Yeah, of course, simu yake inaita, ngoja tuone itakuwaje katikati hapo. Official Nai, Official Nai, Official Nai. Mama, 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 mama. Wewe ukaenda kuoga nini? Basi nimpigie dakika mbili tu hapa anasema.
Ndugu yangu.
Yes, hello Official Nai, mambo? Nzuri tu. Bwana, upo live kupitia Manara TV sasa hivi. Yeah, yes, na lengo la kukupigia ni kwamba tulikuwa tunataka tufahamu kidogo kwa kile ambacho kimetokea pale dukani kwako. Unaweza kutuambia kidogo ilikuwaje kwa kuanzia hapo?
Ni short story tu ambayo nilikuwa nimeweka simu chaji, kwa hiyo nilikuwa niko nje ya ofisi, but hapa kwa ofisi nilikuwa kwenye gari tu, kurudi ndo nikakuta hivyo.
Ah, okay. Ilikuwa ni muda gani yani hicho kitendo kutokea mpaka wewe kurudi?
Haikuwa muda mrefu, hata nusu saa.
Ah, okay. Sasa labda kabla hatujaenda mbele, nataka nianzie wakati unaposti ile video kwenye Instagram page yako, kuna comment nyingi sana ambazo zimekuja pale na wengi wamesema kwamba huenda kuna mtu unamtega bwana. iPhone 4 iPhone 15 imeshatoka.
Mambo ya iPhone. iPhone 15 zimetoka jana. Mtego.
15 mimi niunguze ofisi yangu kwa sababu ya iPhone 15. Kwani mimi siwezi kununua? Duka langu lina thamani zaidi ya hizo iPhone 15 zinanunulika zaidi ya 20. Kwa hiyo
Okay, lakini
simu nazotumia zinanunua hiyo simu na ngapi?
Okay.
Ushamba huo
Aina ya
Oh.
yaani watu waweke hili sawa, yaani siwezi kufanya drama kwa sababu eti ya kutaka iPhone 15, kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu ya iPhone 15 nainunua muda wote bila hata sponsor.
Okay.
Basi nitakupigia, niko na wateja.
Basi sawa Official Nai, tukutakie siku njema bwana.
Kazi njema, kazi njema.
Tulikuwa tunataka tujue tu kuhusiana na hicho. Okay, sawa sawa.
Huyo bwana ni Official Nai. Tumezungumza naye hapa akituelezea ile situation ambayo amekutana nayo jana, na ni posti ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yes, of course.
Watu jamani mtego, ndugu zangu mtego.
Mtego. Yeah, of course.
Jana kuna kitu kimeachiwa hapa. iPhone 15 imetoka. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajaji, na watu wengine walikuwa wanajaji kuhusu iPhone ambayo anatumia. iPhone ile ni kama sio 6 Plus kwa sababu ina button pale.
Of course ni 7 plus kwa muonekano ambao.
7 Plus. Watu walikuwa wanasema Nai ana duka kali, mrembo.
Yeah, of course. Sasa kitu ambacho kimetokea na nadhani mtazamaji utakuwa wewe mwenyewe umekipata hapo, kwa sababu maneno yalikuwa mengi sana, amesema kwamba sijui Official Nai itakuwa katika namna gani, harakati zimekuwaje, lakini mwisho wa siku amekuja kuzungumza yeye mwenyewe kwamba ni tatizo limetokea, alikuwa zake nje, lakini baada ya muda mfupi amerudi ndani akakuta kile ambacho kimeendelea.
iPhone 7 Plus tena. Yes, kaelezea vitu vingi sana. Sio mtego ndugu zangu. Limetokea, yes.
Sio mtego. Hiyo iPhone 15 ambayo mnaiongelea kwa upande wake yeye anaweza kuinunua kwa sababu duka lake lina vitu ambavyo vina thamani zaidi ya hiyo pesa.
Ana uwezo wa kuipata bila hizo sababu sababu za nini.
Kwa hiyo ni pesa ya kawaida na kimsingi haikuwa hivyo.
Yes.
Kama mmesema ni danga na vitu vingine, basi imekuwa katika namna hiyo. Mimi nadhani hatuna haja ya kuidadavua sana hii story kwa sababu yeye mwenyewe ameshamaliza katika namna ya utofauti sana. Wewe pia una nafasi.
Lakini pia kitu cha kuwakumbusha ni kwamba tuwe makini sana. Na sio tu Nai, kwa sababu Nai ni mtu maarufu na ndio maana ameposti, lakini nahisi kuna watu wengi sana linakuta hili tatizo, mtu simu imelipuka hivyo. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye kuchaji simu zetu, yani tuwe makini kuchezea chezea vitu ache. Weka simu chaji ijae, chukua, endelea kubonga, au sio? Yes, twende story namba 1.
Story namba 1 bwana ni kutoka kwa mkubwa Diamond Platnumz na vipengele ambavyo vimemkuta. Kwa kuanzia kabisa tuanzie pale ambapo nyimbo yake ambayo ameshirikishwa na Jux, nyimbo inaitwa Enjoy, bonge moja la wimbo.
Enjoy. Yes, ya Jux. Au tuanze nayo. Kiti kiti.
Bora ni enjoy.
Maisha mafupi ni simple.
Maisha yenye unajua kucheza kwanza mdogo wangu.
Yaani wewe mi dancer.
Yes, bwana, stories zilikuwa katika namna hiyo hapo. Sasa bwana msanii ambaye anaitwa Sapo. Hiyo ni kifupi Sapo Guy, lakini kifupi chake ni Sapo.
Kutokea Kongo.
Bwana, tunakumbuka mwanzoni pia alileta hizi itikadi, watu wakasema hivi bwana, wamezungumza watamaliza, lakini amerudi tena na kusema kwamba wimbo ule kuna hatimiliki zake ambazo zipo.
Yes.
So ameitoa tena YouTube, hataki utani.
Ametoa mara ya kwanza ilikuwa ni audio, si ndio? Ile ya kwanza aliyotoa, sasa hivi ni video.
Yeah, of course sasa hivi ametoa kabisa video, hataki utani na anataka alipo pesa yake ambayo yeye mwenyewe amekubaliana.
Yes, ameitoa.
Hajaweka wazi ni kiasi gani ambacho kimetoka.
Kiasi gani? Yes.
Lakini sasa comment zimekuwa nyingi sana kwamba bwana, kwa nini huyo mtu msimlipe pesa yake na vitu vingine kama hivyo.
Tukaendelea vitu vingine. Diamond ni msanii mkubwa.
Hivi kutokana na kitendo ambacho kimetokea kwa upande wako, Diamond na Jux wanashindwa nini kumaliza hili jambo mapema mpaka kiasi kwamba linakaa hivi, au wanataka wathibitishe kwamba hawajafanya hicho ambacho yule anakizungumzia?
Kwanza kabisa mimi naona Diamond ni nyimbo ambayo ameshirikishwa. Nadhani Sapo nadhani anadili sana na Jux, huenda labda kuna maelewano ambayo wao wanazungumza hawaelewani. Yaani from nowhere hawezi tu mtu akatokea huko yeye naifuta sijui nini. Lazima kama itakuwa hajafuata njia hajampigia Jux pia itakuwa amekosea. Lakini kama aliwafuata akazungumza nao na hakuna maelewano, mimi naona tu wayamalize kwa sababu ni vitu ambavyo havileti picha nzuri. Diamond ni msanii mkubwa sana ambaye watu tunamwangalia, kuna watu vijana huko wakimwangalia Diamond, mimi nataka niwe kama Diamond bwana.
Yeah, of course.
Yes, kwa hiyo sio vitu vizuri, lakini kwa upande wangu sidhani kama Diamond anashindwa kufanya hivyo, kuongea naye na kumalizana, kumlipa, kwa sababu ni moja kati ya video ambayo imefanya vizuri sana. Yes, kwa hiyo mimi naona huyo msanii Sapo amalizane nao, waongee, wamalize, kama pesa kiasi fulani watoe, mambo mengi yanaendelea. Yes. Yeah. Kuna inaweza katokea kazi wakaja kufanya tena music.
Yes, bwana.
Kwa hiyo kuwekaeka vinyongo sio mambo hadharani sio kitu kizuri. Yeah. Wasanii wanatakiwa wawe kitu kimoja, vitu viendelee.
Watu enjoy muziki.
Yeah, of course. Bwana, hiyo ni namna ambayo ipo mpaka sasa hivi kutokana na kashikashi ambazo zinaendelea kuhusiana na video ya Enjoy kuondolewa pale YouTube.
Zinaendelea, yes.
Lakini wewe pia unatoa comment yako kuhusiana ambacho kimetokea.
Yes, of course.
Vipi, unaonaje?
Unaweza kupita YouTube Manara TV, lakini pia Instagram Manara TV underscore, na drop pale comment yako, watu wa trending tunazisoma, afu ikijao tunashuka nazo.
Jambo limekuwaje? You.
Yes, yes, kama kawaida yetu.
Yes. Bwana, hapo hapo tukisimamia kwa Diamond. Bwana Diamond kupitia Insta story yake ameposti kidogo kuhusiana na kionjo cha wimbo wake wa Shu, kiasi kwamba mambo yamekuwa mazuri sana, na kitu ambacho kipo ni kwamba ngoma yake imekuwa nafasi ya pili kwenye mwaka 2022 kwenye upande wa mapiano.
Shu shu
Yaani hiyo ndio mapiano ambayo inafanya vizuri sana katika namna ya ukubwa. So ngoja tuone itakuwa katika namna gani, lakini kwa upande wako Shu unaionaje?
Shu ni moja ya hit song nzuri sana. Yes, nadhani Diamond alichokiandika kupitia Insta story yake ni kama kawashushua hivi. Kuna baadhi ya watu wakisema, oh, Shu nyimbo gani jamani? Haitoita haifiki mbali, lakini tumeona ni Shu ni moja kati ya nyimbo ambayo inatumika sana kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani kuna kipindi pia FIFA waliwahi kuitumia huo wimbo.
Yeah, of course FIFA walitumia
Yes, kwenye akaunti yao waliposti pia. Kwa hiyo Shu ni moja, yes, vitu kama hivyo.
PSG, yeah, of course.
Kwa hiyo ni moja kati ya nyimbo ambayo inafanya vizuri sana, na Diamond kufanya hivyo ni anawaambia kwamba yeye akitoa kitu anamaanisha. Yaani kuna sehemu kitafika, ana target zake, ana target hapa, ana target mbele.
Yeah, of course.
Kwa hiyo akitoa nyimbo bwana, tusimbeze sana, msiongee sana, msimalize maneno. Yes.
Of course, ni kama amewafunga midomo kwa wale ambao walikuwa wanasema bwana Shu ni nyimbo ya kawaida, na yeye binafsi amesema anapotoa nyimbo huwa kuna target ambazo yeye mwenyewe kwa akili yake ameona hiyo nyimbo itafika. Kwa watu wengine huenda msione, lakini kwa upande wake kuna kitu ambacho amekiona.
Lakini kwake mwenyewe anaona
By the way, ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana, so tutegemee mazuri, kwa sababu siku moja alishawahi kutamka na kusema kwamba atakuja siku moja kutufundisha au kuwafundisha wengine kwa ujumla ni jinsi gani ya mapiano zinafanya vizuri katika engo ya kimataifa.
vizuri sana.
Huenda ndo ameanza kurudi na vitu ambavyo wanasema ni vithibitisho ambavyo vinaonesha hiyo namna.
Yes.
Yes. Bana, mpaka hapo naweza nikasema kwamba story kutoka Tanzania tumemaliza katika namna ya utofauti, lakini kwa udhamini mkubwa kabisa tulipo hapa ni GSM Home, sehemu ambayo unaweza ukajipatia vitu vya ndani, makochi, vitanda, kabati, meza, alafu inakuwa mambo yanakuwa vizuri sana.
Tumezimaliza. Yes. Meza, as you can see, sisi hapa tumepoa kabisa.
Lakini kwa unyamwezi mkubwa kabisa jamaa anaitwa Sharo Outfits. Umeona tumepoa kinyamwezi kabisa hapa.
Mwanangu umepoa.
Mtoto mkali amepoa nini? Unyama unakuwa ni mwingi. Huyu jamaa bwana ana maduka mawili. Duka la kwanza lipo pale Sinza Mori. Ukiingia pale utalikuta, lakini pia ukiingia pale Magomeni Kanisani, bango linajieleza pale Sharo Outfits, alafu inakuwa kizazi sana.
Yes. Magomeni kanisani. Yes.
Lakini mnyama mkali kabisa Clear Optics anasimamia kwenye upande wa miwani. Bwana Miss D, leo umependeza kinyama.
Miwani kali, yes.
Yaani hiyo miwani hiyo.
Ndugu yangu. Makofi kidogo kwa Clear.
Yeah, of course, unyama ni mwingi.
Yes.
Jamaa anapatikana Salamanda Tower hapa ground floor kabisa. Ukiingia mkono wako wa kushoto utakutana na miwani kali, alafu inakuwa kinyamo.
Yes.
Sio miwani tu, saa kali pamoja na unyunyu.
Yes. Yeah.
Yaani unanukia, si unajua zile kinyamo hizi, alafu inakuwa safi sana.
Yeah.
Yes. Bwana, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck yale matukio ambayo yamehappen kwa upande wa Africa.
Yes. Tukirudi.
What's up, bro?
Okay, we back again. Nipo na mwanangu kabisa Jan Jeez, na sasa hivi tunakuletea stories za Afrika.
Rise.
Na moja kati ya story ambazo zimekuwa headline bwana. Hey, kwanza tupige makofi.
Ni wapi huko? Maana naona kuna namna fulani vibe imekuja alafu imekaje?
Bara. Bana, moja kati ya story ambazo zimekuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na tuzo za MTV Video Music Awards ambazo zilifanyika nchini Marekani, na kulikuwa na vipengele tofauti tofauti, lakini moja kati ya kipengele ambacho kimezua mijadala mikubwa sana ni kipengele cha Video Music Awards Afrobeat ya Rema, msanii kutoka Nigeria, ambayo amemshirikisha Selena Gomez kutokea nchini Marekani.
Right. All right.
Ni nyimbo yao ya Calm Down Remix.
Calm Down Remix.
Yes, moja kati ya hit song ambazo zimefanya vizuri sana na ndio tuzo ambayo imeshinda usiku wa jana kwenye kipengele cha Afrobeat.
Yo.
Kulikuwa na wasanii wengi sana, kulikuwa na Ayra Starr kupitia nyimbo yake ya Rush, kulikuwa na Burna Boy kupitia nyimbo yake inaitwa It Pret, kulikuwa na Davido featuring Musa Keys, nyimbo inaitwa Unavailable.
Right. Unavailable.
Yes.
Amona bele. Unyamwezi ni mwingi sana.
Mambo ya hivi.
Yeah.
Lakini Rema na Selena Gomez nyimbo ya Calm Down Remix ndio tuzo ambayo imeshinda, wamechukua wao Rema pamoja na Selena Gomez. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo imekuwa headline sana, lakini mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu nyimbo ya remix Imetoa rekodi kwa kufikisha 1 billion kwenye Spotify, ambacho kitu hakijawahi kutokea kwa msanii yoyote vile.
Yeah, of course, of course.
Kwa hiyo mimi naona walistahili kushinda tuzo hiyo. Lakini pia ni nyimbo ambayo tukumbuke imetoka mwaka jana 2022 mwishoni kabisa, lakini mwaka huu imekuja kuchukua tuzo ambayo vipengele vyake vilikuwa na wasanii wakubwa. Ndugu yangu hapa amekaa Burna Boy afu anakosa, inakuwaje? Lazima ustuke.
Bana, kitu ambacho nakiona kwa Nigeria ni mziki ambao unakuwa katika mapishano. Yaani ukiangalia wasanii kuna muda wanaenda, kuna muda wanampisha mwenzake. Msanii kama Rema wakati anatoa Calm Down Remix na Selena Gomez ni namna fulani ambayo imempeleka mbali sana. Kwa mfano kwenye Afro Charts pale UK ishakaa namba 1 kwenye wiki ya 45 bila kushuka.
Yes. Okay.
Yaani ni mfululizo wa hizo mambo. Lakini ukiangalia kwenye mtandao kama Spotify kuingiza streams bilioni 1 ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, ni history ambayo imeandikwa.
Bilioni we, hatari. Akija kutokea, yes.
Lakini pia ukiangalia ni ngoma ambayo sio Spotify, kuna Apple, yani imeshavunja rekodi ambazo ni kubwa sana. Kwa hiyo amestahili kupata tuzo ambayo ameipata, lakini pia hata pongezi ambazo anapatiwa zinastahili.
Yes, amestahili. Yeah.
Kwa mfano Selena Gomez naweza nikasema ni msanii mkubwa pia duniani kwa sababu ameshatoa ngoma nyingi, hit song nyingi sana, lakini pia kufanya kazi na Rema, na kuna kipindi alimpongeza na kusema kwamba Rema amebadilisha kabisa maisha yake. Kuna namna ambayo alikuwa amepoa lakini sasa hivi amepanda, alafu inakuwa kinyama.
Yes. Yeah.
So Nigeria mziki wao kuna namna ambavyo wamejipanga alafu wamejipata.
Wamejipanga, wamejipata.
Unajua wamejipanga alafu wamejipata.
Wamejitafuta alafu wamejipata.
Kwa ya Bongo pamoja na Afrika kuna kitu cha kujifunza kwa wasanii wetu. Mimi kila siku naendelea kulikemea hili kwa sababu natamani kuona wa top 5 ya wasanii ambao wanapatikana pale Kenya wanafanya vizuri. Ukimwongelea mtu Burna Boy, ukimwongelea huyo Wizkid, ukimwongelea Davido sasa hivi, ukimwongelea huyo Rema, ukimwongelea Saki, wanaume.
Yes.
Lakini Ayra Starr naye anakuja anakaa pale namba 6.
Anakuja pale, anafanya vizuri.
Kwa kuna kitu ambacho kipo. Kwa Bongo ipo kibongo bongo. Ukitaja watano ambao wanafanya vizuri na kuna ushindani kweli kweli, lakini ukija kwa nje, kuanzia Afrika, East Africa sio sana, ile Afrika pamoja na duniani, huko unaweza kukuta mmoja, wawili, watatu. Kwa kuna namna ambayo bado inabidi tujitafute alafu tujipate.
Yes, lakini kitu kizuri ambacho nimefurahi Rema amekifanya jana ni kutoa pongezi kwa wasanii wa Nigeria, kaka zake ambao wamewakuta kwenye game wakimsupport, lakini shukrani kubwa sana ambazo nimetoa kwa Selena Gomez ambaye amemshirikisha.
Of course.
Yaani kamtoa sehemu moja kampeleka sehemu nyingine hivi. Yes, Remix ni moja kati ya Rema imemfanya ajulikane sana na sehemu zingine. Selena Gomez ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo ametoa shukrani zake jana pale, watu wamemsupport, wasanii kaka zake wa Nigeria kina Burna Boy. Yes, ni kitu kizuri na ni vizuri watu kushukuru kwa sababu ukiwakuta watu kwenye game na wakakusupport wakakushika mkono ni kitu kizuri kuwashukuru. Kwa hiyo Rema pia shouts.
Unyama ni mwingi sana.
Yes.
Yes. Bana, hizo zilikuwa ni story kutoka Africa.
Africa.
By the way, naweza nikasema kwamba tumefunga leo katika namna hiyo hapo. Lakini kikubwa tu naendelea kukusihi ni kwamba mambo ni mazuri sana kutoka Manara TV. By the way, tuna wadhamini wengine ambao wanafanya tuna shine alafu inakuwa safi na kinyamwezi katika namna kubwa sana.
Yes.
Kuna jamaa ambaye anaitwa Zahoro Matelefoni. Bwana, huu ni bingwa kabisa wa kuuza simu kali.
Matelefoni. Ukitaka simu. Na hizo 15 hizo iPhone 15 hizo zishafika.
Oya, iPhone 15 yaani kuna namna tayari.
Kuna watu wa makumbusho tayari zishafika. Hiyo ni mwanangu.
Yaani sasa inawezekana tumepigwa, lakini kizuri ni kwamba jamaa anauza simu kali sana alafu inakuwa safi. Ukienda pale China Plaza, floor namba 1 na floor namba 2, ukiingia utakuta bango kubwa linajieleza Zahoro Matelefoni.
Hakuna janja janja, sijui mara simu wiki moja imezima kwa Zahoro, hakuna kitu kama hiko.
Huko
Wewe unabonga tu mwanzo mwisho kabisa.
safi kabisa.
Yes.
Lakini wadhamini wengine ni Family Shine. Bwana, ukisikia Family Shine, hawa jamaa bwana wanajihusisha na utengenezaji wa sabuni.
Shine. Sabuni.
Lakini sio sabuni tu, ukitaka pia wakufanyie namna fulani ya kusafisha, wapo watu ambao wanaweza kukupatia na vitu vikawa vizazi.
Yes, nyumbani kwako pale.
Lakini sabuni zao zina ubora mkubwa sana. Nguo ambazo tumevaa kutoka Sharo Outfit, hatuwezi kutumia sabuni nyingine kufua kwa sababu tutaharibu bwana nguo, mwisho wa siku inakuwa safi.
Outfit. Hawezi kutumia, yes. Sasa tutaharibu nguo mara umepauka, sijui nini.
Kwa hiyo wanapatikana hapa hapa pia Salamander Tower. Ukiingia chini ground floor utakuta pale, alafu inakuwa kinyamwezi sana. So chukua Family Shine, ushine kinyamwezi alafu inakuwa poa sana. By the way, tumemaliza katika namna hiyo hapo. Whitney Wonder, I see you.
Yes.
Unasubiri kwa hamu international.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu pale Manara TV, bango nene. Ukifika pale unakutana vitu vikali, ma entertainment, training za kibabe kama hii every Monday to Friday.
Uzi, uzi, uzi.
Kwa hiyo endelea kufuatilia Manara TV, Instagram Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana.
Uza.
Unasemaje mwanangu Jijis?
Unyama ni mwingi sana.
Yeah.
Bwana mwanangu SSB Graphics, umetisha sana, tumeshine mbele ya kideo, alafu tumetokea kinyamwezi sana.
Yes.
Huna baya kama Nyamwige, ukifa uozi au sio? Inatosha mwanangu, unacheka kama pastor. Yeah, bwana Whitney Wonder. Take your time.
Hey, hey, what's up everybody? Karibu tena kwenye Trending za Kibabe International Wise. Leo pamoto sana. Nadhani kwenye mtandao mmeona ma fashion, ma awards, manini. Lakini before we go to that, nataka nikukumbushe kwamba Manara TV is your best choice and hujakosea kabisa kuchagua Manara TV. Cha kufanya, share na marafiki, waambie Trending za Kibabe kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuwa tuna air hapa hapa kupitia Manara TV. Mimi naitwa Whitney Wanda. Sasa bwana, I tell you what. Tuzo za MTV Video Music Awards zimefanyika usiku wa kuamkia leo. And oh my God, sijui hata naanzia wapi. The performances, the dress codes, the appearance of the people, like oh my God. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimeamsha hisia za watu wengi ni ile tuzo ambayo amepewa msanii P Diddy. P Diddy ni mtu ambaye kidogo alikuwa amekaa kimya, ukiachana na zile saga za sijui nini, mara mpenzi wake sijui kuwa na mahusiano na mtoto mdogo, unajua zile watu walisema ni mtoto mdogo, lakini actually she was 22, but she was ready to mingle and you know. Bada kikubwa zaidi ni kwamba after all that saga, tunajua P Diddy has been so quiet, no shows, no nothing, and anaonekana tu anakula bata na washikaji. Sasa amepewa Global Icon Award na MTV VMA Awards jana usiku, and I'm telling you this has been talk of the town katika mitandao yote, si Marekani, si Tanzania, si Uganda, si Kenya, si Nigeria and everywhere. I'm telling you. Lakini kikubwa zaidi ni ule ujumbe wake ambao ulisisimua. Kitu cha kwanza, ameheshimu kuheshimishwa, kwa sababu unapopewa Global Icon Award ina maana duniani kote MTV hawajaona mtu ambaye ameweza kusimama consecutively kwa miaka 30 kusimamia kile ambacho anakifanya. Kwanza kuwa na discipline, lakini pia jina lake kutochafuliwa. Unajua rappers tunajua vitu gani wanafanya. Hana skendo, hana nini, so wamempatia hiyo tuzo ya heshima, na yeye mwenyewe amekiri alipopokea ile tuzo na kusema kwamba kwanza anamshukuru Mungu, lakini pia anakumbuka kwamba alivyokuwa na umri wa miaka 20 alikuwa na ndoto za kuwa mchezaji mpira. I was like, tungekuwa na Mayele ama tungekuwa na Maguire. Lakini anasema ndoto zake zilikuwa ni kucheza mpira and he believes miaka kadhaa iliyopita leo asingeweza kusimama katika hiyo stage na kupokea hiyo tuzo. Lakini kwa sababu alipata injury na akaona hii kitu mbona kama itanipeleka ambako siko, akaamua kuwekeza zaidi kwenye rap na mziki. So as we speak, mziki umempatia heshima kubwa na ametambulika duniani, na amesema kwamba unatakiwa uwekeze nguvu nyingi sana. Haikuwa rahisi kwa yeye kusimama kwa takriban miaka 30 na kuweza kufanya kile ambacho dunia imekitambua na MTV imekitambua. Yes, apart from that, performance yake mmeiona? Huh? Huh? The dress code, nguo zile nyekundu na watoto wake, the appearance and everything. Oh my God, it was wowing. I swear to God. Lakini kulikuwa kuna performance nyingine nyingi. Yes, still on the MTV Video Music Awards ambazo imefanyika nchini Marekani. That very night, yani usiku wa kuamkia leo, kulikuwa na performance kubwa sana. Tukiachana na hiyo performance ya Diddy as an hip hop artist, ikiwa anahona miaka 50 ya hip hop, lakini kumekuwa na special performance kutoka kwa wakongwe wa hip hop, waanzilishi wenyewe. I'm telling you, it's been 50 good years hip hop on the globe, hip hop all over the world, hip hop everywhere, Tanzania, America, Australia, Europe, everywhere, you know what I'm saying? But so wasanii wengi wamepatikana pale, wakafanya performance kubwa akiwemo Nicki Minaj. I'm telling you, Nicki Minaj alikuwa kwenye maneno, kwenye midomo ya watu wengi. She's been written everywhere baada ya lile tukio la Netflix kuacha kumweka katika the famous and upcoming hip hop women. Unakumbuka hiyo kitu ilizua balaa, lakini sasa MTV wamemheshimisha. She is the only female rapper ambaye amepata nafasi ya kuperform katika hona ile ya miaka 50 ya hip hop. On stage alikuwepo Lil Wayne pia, lakini pia alikuwepo LL Cool J, lakini pia kundi la The Furious Five and also Grandmaster Flash. You know what I'm saying? Nikisema hizi unaelewa, lakini pia DMC. Hip hop bwana we, hip hop imeheshimishwa kwenye stage pale katika stage ya MTV Video Music Awards 2023. Hii ni history made.
Bwana, still on MTV, I'm not going anywhere. Bwana, leo ni siku ya MTV Video Music Awards kwa sababu kulikuwa kuna matukio mengi. Najua siwezi kumaliza matukio yote, lakini kupitia Instagram ya Manara TV kuna baadhi ya matukio, sijui fashion, watu walivyotokea kwenye red carpet na vitu kama hivyo, tumekuwekea pale. So if you miss that here, unaweza kupita pale mjini Instagram, Manara TV underscore ndo jina ambalo tunatumia, utapata kuona everything that happened. Performance ya Shakira, viuno, kama hazeeki vile. Lakini bado still in the Music Awards ambazo zimetokea huko nchini Marekani. Tyler, what do you want? Taylor Swift, the queen of Spotify. Sasa hivi wanamuita hivyo, lakini pia unaweza kusema the hit song maker wa ngoma ya Anti Hero. Anti-Hero bana imenyakua tuzo 6 kwa usiku wa kuamkia leo katika Music Video Awards za MTV. Bwana. Anti-Hero ni ngoma ambayo it's 100% pop na ameitendea haki, na alipopokea tuzo, kati ya vitu alivyovisema ni kwamba anapenda sana kutengeneza mziki mzuri, anapenda kutengeneza video nzuri, anapenda kutengeneza ladha, anapenda kutengeneza oh my god, kitu kizuri. Sasa kitu kizuri pia ambacho Taylor anapenda kutengeneza kimempatia vitu vizuri, na she has made new history akiwa anamfukuzia Beyonce. Unajua Beyonce ametisha sana kwenye hizi MTV Music Awards miaka kadhaa iliyopita. Sasa Taylor Swift is another record maker. Taylor ameondoka na tuzo 9, lakini hizi tuzo 9, miongoni mwa hizo tuzo 9, 6 zimechukuliwa na ngoma ya Anti-Hero. Tuzo ya kwanza iliyotoka kwa Queen of Pop herself. I have to call her Queen of Pop kwa sababu she did that last night. Bwana, ngoma ya Anti-Hero imechukua Video of the Year, namba 1. Tuzo ya pili imechukua Song of the Year, lakini tuzo ya tatu imechukua Best Pop, tuzo ya nne ni Best Direction, tuzo ya tano ni Best Cinematography, lakini ya sita ni Best Visual Effects. You can tell from good music to good video to good direction to good visuals and boom, tuzo 6. Tutasubiria Grammy, sijui itakuwaje. Kama tunavyojua sasa hivi watu wamewasilisha ngoma zao ziwe assessed katika Grammy Academy, tunasubiria. And MTV Video Music Awards ni awards ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu sana, lakini Taylor Swift amesimama kidedea namba 1 akifuatiwa na Nicki Minaj. Wote ni wanawake. Tunaweza tukaona jinsi gani dunia sasa hivi inaenda inabadilika, wanawake wanapata nafasi ya kuonyesha makubwa ambayo wanaweza. Lakini pia kama tunavyojua hata nchini Nigeria kuna videographer anaitwa Pink, naye anafanya vizuri sana. Kama upata kutazama ngoma ya Single Again ya kwake Harmonize ambayo amemshirikishwa Ruger, ile ya remix, you know. Sijui kuimba bwana. Ile ngoma video yake imekuwa directed na director wa kike, exclusively woman. And I'm also a woman, I'm telling you. My good names are Whitney Wanda. Sina la ziada, lakini baki hapo hapo Manara TV tutakuletea historia nzima vile MTV Music Awards zilivyokuwa, lakini pia yale makubwa ambayo yametendeka, waliovaa vizuri, waliovaa vibaya, waliopata Grammys, waliopata awards nyingi na wasio ambao walikosa kabisa, akiwemo Chris Brown. I don't know. Anyways, naitwa Whitney Wanda. Stay stuck to Manara TV. Ciao.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.